Mjomba.
Wewe unasikia ngapi hujaoga?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Ehe. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge.
Hmm?
Mwi, acha tuoge humu, tajanja janja. Anko Stani.
Yes, niambie.
Ah, panya humu ndani bwana, sio panya bwana. Ah.
Kwa nini?
Panya kwa watu.
Wamefanyaje?
Vidonge ulivyonunulia jana, nikiamka nimeze, wamevila vote.
Mimi sio maana nakwambia Bwakila kila siku, ukiona panya piga, ua kabisa.
Ah, mimi sitaki kupiga panya wa mtu. Nichokifanya Mungu ndo anajua.
Umefanyaje?
We, sulinunua dawa ya panya jana.
Ah.
Nimekula zote.
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo ground huko natafuta malokesheni ya kushuti video za kuonekana.
Video?
Kwani we hujui kana nyimbo yangu single hit ya kuimba huko unavyorekodi video, hujui?
Wewe una wimbo gani wewe Bwakila?
We nawe au mimi sija kuchana kwani wewe?
Hujanichana nini, wimbo gani?
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wataka kumjua jina? Naitwa Cinderella.
Wimbo sio Ali Kiba huo.
Alikiba.
Ah.
We, wimbo nimpigia Mogela simu yake, ameniambia bonyeza nyota wimbo na kwa kwako.
Kwa hiyo
Nimebonyeza nyota, wimbo wa kwangu. Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila,
Yes, Daddy.
nimekusa ucheze akili zangu, nimekusa usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Ruguru au sindile.
Oh, dini?
usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje? Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa usiku nimelala sasa nitajuaje? Mjomba, umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwa wake?
Bwakila kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake akamnunulia nguo, idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwa wake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndio mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama yake.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
Wewe mama tu.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila.
Hivi.
Hivi, hivi, hivi.
Hebu acha masiala basi.
Mazala, mazala, mazala.
Ujue nitakata simu.
Kata, kata, kata. Anko. Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Jamani. Umekuja mjini?
Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, njoo umeenda funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Nikienda nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Nauona, niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao. Bwakila,
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
Acha ujinga. Hivi kwani upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa kurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa nalo ticha tu.
Bwakila,
Komando.
hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye ujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule. Mimi mzee najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga? Unaona sisi nimepata 0 hapa kapata buyu kwa mtu wa mwisho. Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko. Najifanyaga sina akili, kumbe sina.
Niambie.
Alipangalo Mungu binadamu kulipangwa hawezi kabisa, ngumu.
Yaani kweli.
Na alipangalo binadamu Mungu kulipangwa dakika moja sekunde 0 na dakika.
Uko sawa kabisa.
Nimepanga langu lakini Mungu mwache aitwe Mungu.
Kivipi?
Si leo mtihani wa Kiingereza shule eti nimeamka saa 7. Yaani Mungu bwana.
Yaani Bwakila leo nitakupiga. Unataka kuniambia hujaenda shule tena Bwakila?
Ah, mjomba, nini sasa unataka kushindana na Mungu na?
Bwakila, we unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Doda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi?
Kuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila, Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Do, asira zachoni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani wewe? Lo, umeamka nini wewe?
Logo mbona ukile? Hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Yes. Ninachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Baba,
Kinachokuchekesha baba baba, wewe kila siku baba baba tu hivyo, hapo umejaa upumbavu. Aya, shida nini?
nasikia mama mmegombana akakupiga ngumi ya jicho.
Ya. Kwa hiyo yeye kachukulia ufali, anajiona kala shidima tumla, sio? Kanibahatisha.
Nakubahatishe vipi wewe? Upo ngangali wewe, kila siku napigwa wewe.
Aha, kwa hiyo yeye mimi ninavyomkunyugaga, ninavyomkabaga roba, anakwambiaga.
Kwani wewe ulivyopigwa uliniambia?
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi we ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibahati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Chukue uende shule.
Sasa umenunuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta. Yeah.
Nini sasa? Basi hivyo ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yeah.
Nini Bwakila?
Yeah.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Aha. Imekuwaje kwa hiyo?
Yeah.
Hata unalia nini?
Yeah. Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
We Bwakila kweli huna akili.
Sina akili mimi. Uliza shuleni kama mimi sina akili.
Ungekuwa una akili ungekaa dawati la nyuma.
Kwani kukaa dawati la nyuma mtu ndo una akili?
Siku zote wasiokuwa na akili huwa wanakaa dawati la nyuma, wenye akili wote wanakaa mbele.
Ya. Wewe mbona tulivyokuwa tunaenda Morogoro umempa rafiki yako aendeshe gari, alafu mimi nawe tumekaa nyuma.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Tumekaa nyuma, mimi na wewe ndo tumekaa nyuma.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuna akili.
Ah, hayo maneno yako bwana.
Bwakila,
Mjomba wangu.
wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele. Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa, kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungua minyororo. Wewe mbona sijai kukuona na minyororo?
Bwakila,
Wakila imwana kigoda imwana.
nini wewe?
Wakila imwana kigoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi 6.
Ah. Shangazi akupe mandazi sita. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi.
Ah.
Alafu baadaye akakuongeza mandazi 9.
Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi 2. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unasema wewe mkubwa mdogo?
Tufanye mdogo.
Bora angekuwa mkubwa shangazi mdogo alompa wewe. Unamjua shangazi unamsikia? Uncle Stani.
Niambie.
Ah, nikwambie nini, mimi nishachoka kulala peke yangu. Wewe unarudi lini bwana? Ah.
Bwakila, si nimekwambia narudi very soon.
Very soon. Wewe naye kila safari very soon. Kila unapoenda nikikuuliza, oh very soon. Kwa nini siku moja usinichukue mimi kila siku upona huyo tunaye? Ah.
Nipo na huyo nani sasa?
Sio very soon unayezula naye. Kwa nini kwanza usijegene nyumbani mwa?
Bwakila we.
Nakusikia.
Afu we kwa nini timu yako ikifungwa ukiitwa unaitika sauti ya chini chini?
Sasa sina kusikia.
Kunisikia mbali na ukiitwa kuitika sauti ya chini chini mbali. Ukiitwa itika kama mwanaume. Bwakila we.
Mwanaume.
Afu lete mza. Juzi Mtibwa wameshinda hapa, ulikuwa unaongea mpaka mishipa shingo inakutoka. Mmepigwa tatu. Kimya. Jiji lote limezizima. Unaacha kusema.
Una kitambulisho cha NIDA?
NIDA.
Umejisajili laini yako kwa alama za vidole?
Kwa mama ada basi Bwakila.
Kwa mama ndo umekazania Yanga, Yanga. Wenzao wamejisajili laini za wale wote.
Oh.
Halo.
Vipi Bwakila?
Swali anko.
Niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwedawe.
Ah. Hivi Bwakila wewe una umri gani?
Nene. Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Unasoma? Mbona leo hujaenda shule?
Ah, walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba.
Ah?
Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti.
Unaonekana alafu shuleni una akili anko eh?
Ah, sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko.
Ila
Where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk you.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Niga.
Bwakila,
Eh, Bwakila, it's Bwakila Uncle Stani.
welete masiala tu, uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla Ismaili tunasoma soma kwa ajili ya pepa kesho usiku. Asubuhi, asubuhi.
Kwa hiyo wewe ukishaona umefeli unanibwagia mitihani hapa, unaondoka, si ndio?
Nimebwaga mimi, nimeweka hapo, ukimaliza kula usome uone nilivyobukwa. Mimi nimebwaga na nimekuwekea hapa.
Umebukua nini wakati umefeli? Kila siku unafeli maswali yale yale. Asa hili swali la tano unakosaje?
Swali la tano.
Eh, wewe swali la tano umekosaje?
Linasemaje sasa swali la tano?
Yaani hata swali ukumbuki hili swali la tano kweli ukumbuki hili?
Sasa mimi naona anko na wewe. Mimi si niko huku. Linasemaje?
Swali linasema hivi: tunga sentesi ndani yake iwepo neno sukari. Wewe umejibu nini?
Ya. Nimeamka asubuhi, nimejibu nimekunywa chai na mkate. Sasa nimekosa nini?
Hapo neno sukari liko wapi?
Sukari siko ndani ya chai sasa anko.
Usirudi leo, lala huko huko kwa kina Dula.
Mbona mimi sipo kwa kina Dula?
Uko wapi?
Niko kwa kina Abdalla.
Stani, maisha magumu.
Ah, kawaida tu mbona.
Kawaida.
Ah.
We Stani, wewe jua linavyowaka hivi, kama umepata we mshukuru Mungu wewe.
Jua lipo kote, lakini maisha kawaida.
Haya. Sasa
Ah.
nasikia huko sijui mashangazi. Mashangazi. Mashangazi kinini?
Ah, si yale mashangazi, yani mamama makubwa yanaolea watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Eh.
Fanye mpango basi huko.
Ha. Sasa we mdogo.
Ja, Stani.
Ah.
Maisha amenipiga, nimepungua. Nimekuwa mdogo dogo.